Lazima tuangalie Zanzibar tunahitaji nini. Tafadhalini sana Mashekhe, muna midomo mikubwa kwa maana ya mnasikilikana sana. Tumieni fursa hii kudumisha amani ya nchi yetu. Tumieni fursa hii kuzungumza mazuri ambayo yanafanywa na serikali zetu. Wewe hata kama una chama chako, kwani kuna mtu ana chama ambaye hana watoto wanasoma shule? Kuna mtu na chama chake lakini hataenda kutibiwa hospitali? Akienda yale si atayakuta. Dr. Mwinyi atafanya kazi hapa inshallah biidhnillah miaka 10. Akimaliza ataondoka, hataondoka na hospitali. Wala hataondoka na gorofa. Hataondoka yeye tu. Atakwenda kupumzika, mzee watu apumzike kwa salama muda wake ukifika. Sasa haya ni ya kwetu, lazima tuambiane hivyo. Niwaombe mashekhe, viongozi wa dini, suala la amani na utulivu ndio tunu ya Watanzania, ndio tunu ya Zanzibar. Tuhakikisheni tunalidumisha hili. Na hili watu wengi wanazungumzia ule wakati wa uchaguzi. Haya mambo huwa yanaanza muda huu. Yako maisha kabla ya uchaguzi, ndio haya tulionayo sasa hivi. Yako maisha wakati wa uchaguzi na yako maisha baada ya uchaguzi. Yote hayo tunahitaji. Tunahitaji tuwe na mustakabali mzuri. Ubaya unaokuja hapa kwenye eneo hili, baadaye tunajisahau, tukatoka kwenye misingi ya sheria, tukaacha kufuata sheria, tukafuata matakwa ya watu. Hili jambo halifai.
Lakini kuna kesi mbaya sana zikahusisha walimu wa madrasa, hasa sehemu ya Unguja, udhalilishaji. Sasa walimu wa madrasa wanataka wawe na maadili kwanza sisi wenyewe. Msifikiri mmoja akasema hapa, mwalimu wa chuoni akishajua kul wallahu anakuwa mwalimu wa chuoni. Haiwezekani. Kwanza kimaadili yule mtu aleleke vizuri. Na maadili haya ameyazungumza yameporomoka kweli. Lakini tujiulize kwa nini maadili yameporomoka jamani? Tunawapenda sana watoto wetu, lakini tusiwapende wakiamini kwamba siwezi kuambiwa kitu. Na watoto wa siku hizi tu hao, ukimwambia kidogo anapanda juu ya ghorofa anataka kujitupa. Yaani mtu hujidhuru mwenyewe, anaona jambo la kawaida tu, hajui kwamba akijidhuru mwenyewe mahali kwake ni wapi? Motoni. Sasa Mungu atusaidie. Ulezi huu ni wetu sote. Viongozi sisi tuna jukumu letu, na wazazi na nyie mna jukumu lenu. Lakini haya ni mambo ya kuyafanyia kazi kidhati kabisa, tukafanyia kazi. Kwa hivyo walimu wa madrasa, nimekusikieni, jitahidini sasa hivi kujiunga na madrasa zetu na mafunzo haya ili tupate leseni kwamba hasa wewe umepitishwa kiutaratibu, ume qualified kwamba wewe ni mwalimu halali wa madrasa. Kama hujapata leseni bado jiangalie. Tafadhali wasiliana na ofisi yetu ya Mufti hapa, Sheikh Said yupo, atakusaidieni katika kupata mafunzo hayo ili tuende vizuri zaidi.
Sasa tunaomba serikali itujengee kituo maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walimu wa madrasa ili waweze kuifanya kazi yako katika utaratibu mzuri na hizi changamoto ambazo zinajitokeza, kwa sababu madrasa kama walivyosema watangulizi ni kituo cha kulea. Na vipi watalee ikiwa wao wenyewe hawajui kulea, hawakulelewa? Kwa hiyo kwanza walelewe wao, alafu wapate kuwalea wanafunzi, na hapa tutapata wanafunzi bora, tutapata wananchi bora ambao watakuja kuitumikia taifa.
Nasisitiza suala la Bajeti ya kusaidia hizi harakati za Kiislamu, kwa sababu hapa jumuiya Micheweni, jumuiya ya mkoa ya wilaya Micheweni, lakini Chake, kila mmoja ana bajeti ambayo anatembea nayo kuomba ufadhili. Hata na sisi tumeshaiwasilisha wilaya Mkoani, lakini katika harakati hizo hizo za kuwakwamua vijana wetu kimaadili, lakini na hata kiuchumi, kama hatuna sapota yenu tutafeli na matokeo yake itafeli serikali kwa ujumla.
Sasa mimi nahimiza tu kwamba hili nakumbushia mmoja kalizungumzia, lakini lio endelevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanikiwa kuongoza Uislamu kwa shura. Kila baada ya muda tuiteni tukae tu, nchi tunaiendeshaje? Nchi haiendeshwi viongozi peke yao na wale walioko chini, waongozaji na waongozwaji. Kuna mengi ya kuzungumza, lakini niseme kwamba nafuatilia sana hotuba zenu za siku za Ijumaa. Wewe na Mheshimiwa Rais mara nyingi mnazungumzia kitu uadilifu. Mara nyingi mnazungumzia uadilifu, lakini nani msimamizi wa uadilifu? Wa msimamizi wa uadilifu ni mimi na wewe. Lakini ukenda bado utaona tu kwa asilimia 0 mheshimiwa katika uadilifu, kwa sababu haya yote yanayozungumzwa hapa, asemaye uajiri, asemaye barabara, asemaye nini, ni uadilifu.